Kimekuwa kikisubiriwa kwa muda mrefu na kwa shauku kubwa kuanza utekelezaji wake. Ndugu mabibi na mabwana, Wizara ya Madini ina jukumu kubwa la kuboresha mazingira ya usimamizi wa shughuli za madini kwa wachimbaji wadogo, ikiwa ni pamoja na utoaji wa mafunzo kwa vitendo. Hivyo wizara ilitenga takribani bilioni 4.7 kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya Katente, yani kule Bukombe, Lwamgasa kule Geita na Itumbi hapa Chunya, ambapo wachimbaji wadogo wataweza kujifunza kwa vitendo shughuli zote zinazohusiana na madini, ikiwa ni pamoja na utafutaji wa madini, uchimbaji, uchenjuaji pamoja na biashara ya madini. Kwa upande wa mradi huu wa Itumbi, jumla ya shilingi bilioni 1.7 zimetumika kujenga na kukamilisha mradi huu. Hongereni sana mliofanya kazi hii. Ndugu zangu mlioko hapa, natoa shukrani kwa wananchi wote wa mji mdogo wa Makongorosi, mtaa wa Itumbi, kwa kutoa eneo hili ili kupisha ujenzi wa kituo hiki. Aidha, kwa kutambua umuhimu huo, wizara itaingia makubaliano na wananchi wa mtaa wa Itumbi kwa kuwa nao ni sehemu ya mradi huu. Kwa kile kitakachopatikana, wizara kupitia STAMICO tutagawana na wananchi kwa asilimia tutakazoweza kukubaliana. Kwa hiyo huu mradi una faida kwenu watu wa Itumbi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM, nadhani hili ni swala la kujivunia kwamba serikali yako imefanya kazi kubwa ya kuwaletea dili watu wa Itumbi kwa kuwaletea mradi huu, na wao watakuwa ni wanufaika katika mradi huu. Ndugu zangu, kwa upande wa kampuni ya Tan Discovery Minerals Consultants Limited, nipende kuwashukuru sana na kuwapongeza kwa kukamilisha mradi huu au miradi hii yote mitatu, yaani mradi wa Katente, Lwamgasa na Itumbi kwa ubora tulioutegemea. Kwa kweli mmejitahidi, mmefanya kazi nzuri, hongereni sana. Vile vile nipende kutoa taarifa kuwa miradi miwili ya Katente na Lwamgasa tayari ilishapokelewa na kuzinduliwa na Mheshimiwa Waziri wangu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Waziri wa Madini, ambapo ilikuwa ni mnamo tarehe 26 Aprili mwaka huu na kukabidhiwa kwa STAMICO, na kwa sasa miradi hii inaendelea vizuri na matunda yake kwa wachimbaji wadogo na maeneo haya yameanza kuonekana. Ndugu zangu mlioko hapa, miradi hii imefanya vizuri sana kule Lwamgasa na maeneo na kule Bukombe. Wachimbaji wananufaika na uwekezaji kama huu, na hii kwa kweli ni dalili tosha kwamba serikali inawajali sana wachimbaji wadogo. Rais wetu anawajali sana wachimbaji wadogo, na ndiyo maana aliruhusu fedha hizi zitoke zaidi ya bilioni 4.7 kwa ajili ya kuwekeza katika miradi hii mitatu mikubwa ambayo ukiitizama inakwenda moja kwa moja kumsaidia mchimbaji mdogo na wala sio wachimbaji wakubwa ambao wanatoka nje au maeneo mengine kuja kuwekeza Tanzania. Kwa hili Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa na anastahili pongezi ya hali ya juu.